Onekana itakuwa Bright Online TV, ukiingia Online TV itakuwa Yatosha Media pia, ukiingia utaiona. Haleluya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hafurahii kuona watu wa mama wa baba wanafungwa au wana kesi. Rais ametuma jeshi la polisi kupitia kamanda IGP kuwatuma jeshi la polisi kuingia kila mahali kutoa elimu ya jamii, hususan masuala mazima ya kupinga ukatili wa kijinsia. Inawezekana unamfanyia mtu ukatili lakini hujui kama huu ni ukatili, hususan ukatili unaitwa ukatili wa kisaikolojia. Afande atakapokuja, naomba uweke masikio yako umsikilize vizuri. Ukatili wa kisaikolojia maana yake ni nini? Maneno mabaya mashuleni. Wiki hizi zilizopita za nyuma hizi zote nilikuwa na Afande Glory, tulienda Azania, tulienda Jangwani shule, tulikwenda wapi Zanaki, yani zile shule nyingi tunakwenda kutoa elimu. Kuna mambo nyinyi wazazi hamyajui, wala watoto hawawaambii, lakini tunapokwenda huko shule wanatuambia. Sasa afande akija hapa, sikiliza kwa makini, chukua namba yake ya simu. Ukiona jambo lolote kimbia dawati la jinsia na watoto, utapatiwa jambo lako litakwisha. Naomba nikaribishe Afande Glory Urasa kutoka Central Police kwa niaba ya jeshi la polisi. Asante. Makofi hayatoshi jamani, ni mkuu wa dawati, mabega yamejaa, si mnaona eh? Haleluya. Karibu afande wangu.
Sauti ya baragumu ya saba. Sauti ya SBS. Asante. Awali ya yote, kama nilivyotambulishwa, naitwa Assistant Superintendent wa Polisi au mrakibu msaidizi wa polisi Glory Urasa. Nafanya kazi mkoa wa Ilala kama mkuu wa dawati la jinsia na watoto. Kabla sijaendelea na mada, nichukue nafasi hii mimi pia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa sana ya uhai tuliopewa tangu tulipoamka, tulipoianza siku. Kwa sababu naamini sio kwa nguvu zetu. Tumeamka kwa sababu ya nini? Ni neema za Mungu. Tunafahamu wapo wengine waliolazwa mahospitalini, wapo wengine waliokufa, lakini sisi tumeamka kwa neema ya Mungu. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Baba Nabii Kitasa, maaskofu, wachungaji kwa mwaliko huu. Kama polisi, sio kawaida kumuona polisi kanisani, lakini sisi tunathamini sana mwaliko huu, kujikuta sasa tunaingia kwenye madhabahu na kutoa neno kuhusiana na dawati la jinsia na watoto. Kama dokta alivyonitambulisha, kuna kitu kinaitwa dawati la jinsia na watoto. Naamini wapo baadhi yenu ambao mmewahi kusikia kuhusiana na dawati la jinsia na watoto. Labda kwa kuanza kulitambulisha niseme nini maana hili dawati la jinsia na watoto. Tunaposema dawati la jinsia na watoto, ni kitengo maalum ndani ya jeshi la polisi ambalo kuna askari maalum, ofisi maalum kwa ajili ya kushughulikia ukatili, makosa yanayohusiana na ukatili wa jinsia. Kule katika vituo vyetu vya polisi vyote Tanzania unavyovifahamu, tunalo hilo dawati. Ni ofisi maalum inao watendaji maalum ambao wamepata mafunzo maalum. Ukija pale kituoni kufanya doria, kukamata wezi, kukamata majambazi. Lakini sheria hii inatuambia mtu atakayekiuka sheria hizi basi afanywe nini? Atapelekwa mahakamani na baadaye kifungo cha maisha. Sasa naomba niwaonyeshe ni namna gani mababa pia wanachangia kufanya doria. Mababa, maaskofu, manabii wanatusaidia kufanya doria za kiroho. Wanazifanyaje doria za kiroho? Yako maandiko mbalimbali wanatukumbusha, lakini tunaambiwa tusiibe. Si ndio tunafundishwa hivyo? Ziko sheria zinazotuambia za kanisa, usiibe, usizini, eh? Lakini pia sheria za Jamhuri ya Muungano zinakataza mtu asiibe. Tunajenga nyumba moja, hatujajenga.
Tunajenga, kwa sababu huku mababa wanatufundisha tusiibe, ni dhambi. Lakini sisi kule kwetu tunasema ukiiba umevunja sheria. Kwa hiyo sisi tunasimamia kwa njia ya bunduki, virungu, lakini wao pia wanasimamiaje hizi sheria za kiroho? Hizi doria wanazisimamiaje? Yako maandiko mbalimbali, lakini yako mahubiri mbalimbali yakitukataza kwamba tusifanye hiki, tusifanye hiki. Tukiacha kufanya tayari wamefanyaje? Wametengeneza roho zetu, tunakuwa salama. Lakini kule kwetu mtu akifanya adhabu yake anaenda jela. Huku kanisani tunafanyaje kwenye roho zetu? Mtu akikiuka sheria za Mungu anafanyaje? Tuna moto wa milele, ndio adhabu yetu na laana. Tuko tayari kupata hizo laana? Hatuko tayari. Kwa hiyo tunasema mababa wanafanya doria za kiroho, lakini sisi polisi tunafanya doria zile za kawaida ambazo lengo letu ni moja, kututengeneza huku tusiende jela, lakini huku tusifanyaje? Tusiende kwenye moto mbaya wa milele. Kabla sijasahau, naomba niingie kwenye pongezi. Niwapongeze sana wale makundi ya kwaya nilikuwa nayaona hapa. Kwa kweli mimi kwa dhati kabisa nawapongeza. Lakini niwape faida kidogo za hizi kwaya. Mnaona wanacheza, wanaruka, lakini tunaweza tukaona ni kuimba tu. Mtu anayeimba anasali mara mbili. Kuimba ni kufanyaje? Ni kusali mara mbili. Lakini wale wanatengeneza afya zao. Kwa nini wanatengeneza afya zao? Yale ni mazoezi au sio mazoezi? Ni mazoezi. Lakini lile kundi nililoliona ni kundi la vijana. Kundi kubwa sana nililoona wanaimba kwaya ni kundi la vijana. Kwa nini naendelea kusema mababa wanatengeneza doria za kiroho? Ule muda ambao vijana wako hapa wanaimba, wanasali na kutumia muda mwingi wa mazoezi, au si? Kuimba si kunahitaji mazoezi. Badala ya kufanya mazoezi wangeweza kufanyaje? Uhalifu. Lakini hawakufanya mazoezi. Unaona, badala ya kufanya uhalifu tunaona wako kwenye sala, kuimba, kusali. Niendelee kumpongeza na kumshukuru Baba kwa sababu kupitia hawa vijana, kupitia ili kundi kubwa la vijana waliokuwa unaliona hapa, sisi polisi tunapunguziwa kazi asilimia kubwa sana. Labda niwadokeze kidogo, kule vituoni asilimia kubwa ya wahalifu tunaowapokea ni kundi la vijana. Lakini kundi hili la vijana tunaona kanisa limewakumbatia na kuwatoa kwenye uhalifu. Baba, wanafanya doria hawafanyi? Wanafanya, tunakubali kabisa. Kwa hiyo tunathubutu kusema kwamba sisi tunajenga nyumba moja sani. Lakini tunapojaribu kuwapeleka kwenye mazoezi ya kulipia kule, wanafanya mazoezi kanisani. Mlikuwa mnawaona mabonge wanapokuwa mabonge wepesi hapa eh? Sio wote wenye uwezo kufanya ile. Lakini wale wamejitoa, wamejituma, hawataki uhalifu, badala yake wanasali na kuimba. Lakini jambo lingine kwa vijana, vijana wa rika lile wana mambo mengi ya kufanya mitaani. Ule ni umri wa starehe, ni umri wa kucheza bongoflava, si mnawaona mtaani. Lakini wale wamechagua kumtumikia Mungu. Tuwapigie makofi tena sana. Hongera sana kwao. Lakini wale vijana wametengenezwa. Hawakutoka tu mitaani na kuja kanisani. Wametengenezwa. Labda inawezekana tangu wakiwa wadogo, baba anasali, mama anasali, mama anaenda kanisani, baba anaimba kwaya, mtoto anaona na mimi nifuate. Sio kila anayemzaa mtoto, mimi nikiwa polisi lazima mtoto wangu awe polisi. Hapana, wametengenezwa. Baada ya hapo, Dr. Atosha aliwaambia kwamba tulikuwa tunazunguka kwenye shule mbalimbali. Ni kweli, mimi nikiwa kama kiongozi wa dawati wa mkoa nilishirikiana na dokta kutembea shule mbalimbali kulielezea dawati, lakini kuangalia nini vijana wanafanya. Tunayo kampeni inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Naomba tuseme tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Hiyo ni kampeni ambayo iko ndani ya jeshi la polisi ambayo ilizinduliwa tangu mwezi Septemba mwaka 2024. Tulizindulia kule Iringa.
Hii kampeni yetu inahusu nini? Tunaposema tuwaambie kabla hawajaharibiwa, yako mambo ambayo tunatakiwa tuongee na vijana, tuwaambie kabla hawajapata madhara. Kampeni yetu ililenga watu gani? Ililenga wale wanafunzi ambao ni wageni mashuleni, wanafunzi wa darasa la kwanza, si wageni hao, hawajawahi kuingia mashuleni, lakini wanafunzi wa kidato cha kwanza, lakini wanafunzi wa kidato cha tano na wanafunzi wa vyuo. Kampeni yetu ililenga watu wa namna hiyo. Tulipita shule mbalimbali tukiwaambia nini? Zipo tabia ambazo mtoto anatoka nyumbani lakini akifika shuleni anazikuta, anaiga au anazianzisha, ambazo zitamzuia yeye kufikia malengo yake. Kwa hiyo jeshi la polisi liliona kuanzisha hii kampeni ili sisi tupite tuwaambie kwamba kuna tabia za namna hiyo kabla hawajafanyaje, hawajaharibiwa na kupoteza malengo yao ya shule. Tulipita na kujaribu kuwaambia, lakini kwa sababu nimepata nafasi hii leo na naamini asilimia kubwa hapa niko na wazazi wa watoto, naomba nichukue nafasi hii pia kusema na nyinyi. Watoto wenu tumeongea nao sana, tumeongea sana na kuwaambia, na wameahidi kubadilika, lakini huku majumbani ipo shida. Mtoto anafanya mema pale anapoenda shuleni, lakini akirudi nyumbani, mzazi je, tuko pamoja na wazazi au sisi polisi mnatuachia tu na kinayatosha tuongee? Sasa naomba niwaombe tuwe pamoja. Tunaposema tuwaambie, basi tuanzie kule majumbani kwa wazazi. Zipo tabia nyingi ambazo yawezekana hata wazazi mnachangia. Kwa mfano, matumizi ya simu. Mnajua kwamba matumizi ya simu ni tatizo kubwa kwa vijana? Kama mnafahamu, kuna kitu mmefanya huko nyumbani, mna uthubutu wa kusema nao wale vijana wenu, kuanzia mtoto anapovaa, anapotoka nyumbani. Inawezekana mtoto ametoka nyumbani akiwa vizuri, akiwa ameshonewa nguo nzuri, akifika shule anaiga zile tabia. Sisi tumeshawaambia waachane nazo, lakini inawezekana mtoto anatumia simu. Inawezekana wewe mzazi unajua, lakini huna uthubutu wa kukataza. Mnathubutu kukataza zile simu? Mnahoji kwamba hizi simu zinatoka wapi? Wadada wale watoto wa kike. Au unamwona tu anatumia simu na wewe unakuwa ndio kiongozi wa kutaka na wewe kutumia simu. Simu yako inavoja. Naomba na mimi nitumie kidogo shoga yangu. Unamuita mtoto wako shoga yangu. Tunajenga, tunabomoa. Tunabomoa na mwisho wa siku tunazalisha wahalifu. Mnatuzalishia sisi wahalifu. Kanisani hamwaleti. Tunawapa mababa kazi kubwa, lakini mnatupa sisi jeshi la polisi pia kazi kubwa ya kukimbizana mitaani. Kwa sababu tumefeli hapo. Hatuna uthubutu wa kupambana na zile tabia, kuuliza, kuhoji simu umeipata wapi? Kwa nini unavaa nguo chini ya makalio? Mna uwezo huo? Au hata mpaka kanisani wanakuja hivyo hivyo? Hapana, mimi naamini hapa hawapo na wala hawaji wakiwa hivi. Lakini natumia nafasi hii sasa kuwaomba hii tuwaambie, basi tuanzie nyumbani. Mzazi ukisema, mimi polisi na mimi nikisema, tunafanyaje? Tunajenga, baadaye tunapata waziri, tutapata wachungaji, tunapata watu wa kada mbalimbali. Niendelee tena kuwaomba wazazi, msituachie polisi wala msiwaachie walimu mashuleni. Kwa sababu hii kazi wakati mwingine mwalimu anapata shida, mwalimu akipata shida akichoka anamrushia polisi. Polisi akichoka anafanyaje? Jela. Sasa tumezaa watoto wa kuwapeleka jela kweli? Basi niwaombe, niwatake, niwaombe sana, ili swala la kuwaambia watoto tuanzie kwa wazazi, ili na sisi mtupunguzie kazi kama ambavyo leo tumeona baba zetu wa kiroho wanavyotupunguzia kazi kubwa ya malezi. Niishie sasa kwa kusema, baba, wachungaji, askofu, nitoe rasmi salamu zenu kutoka kwa kamanda mkoa wa polisi Ilala. Amepokea mwaliko kwa furaha sana, kwa sababu anafahamu ni jinsi gani mnafanya doria ya kiroho na ni jinsi gani mnatupunguzia uhalifu. Salamu nyingi sana zimekuja kwenu pamoja na waamini, lakini ameahidi tukialikwa kipindi kijacho basi na yeye pia atashiriki.
Nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana kwa mwaliko huu tena, lakini kutoa namba yangu ya simu. Uhalifu unafanyika maeneo mengi, nyumbani, shuleni, mitaani. Unapoona yale ninayoyataja, nimetaja mangapi? Aina za uhalifu za ukatili nimetaja ngapi? Tumetaja aina 4 za ukatili. Mnapoona basi mtoe taarifa. Msikae nyumbani mkakaa mkamalizana mkalipana pesa huko, hapana. Ukatili ni kosa kama kosa lingine lolote la jinai. Ukatili unazaa nini? Unazaa jinai. Basi mimi naomba niwape namba yangu ya simu. Ukija pale Ilala, mimi niko Central pale. Kwa changamoto yoyote, unaona kuna mtoto anapigwa sana, unaona kuna mtoto anabakwa, unaona kuna mtoto anafanyiwa ukatili, basi toa taarifa, sisi tutalifanyia kazi na kumaliza tatizo bila kukutaja. Namba yangu ya simu 0754 0754 270 986, 0754 270 986. Mimi naitwa Glory, Afande Glory, au ukishindwa Urasa. Karibuni sana kwa taarifa, lakini kwa changamoto nyingine zozote tunaweza kuwasiliana. Mimi simu yangu haizimwi. Viongozi hawazimu simu jamani. Wakati wowote una changamoto yoyote, una taarifa yoyote, basi tuwasiliane. Mwisho niwashukuru sana viongozi, lakini nimshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa sababu najua huu ni mpango wake sisi kuwa hapa na kushiriki. Mnaona kuna mambo mengine tulishindwa kushiriki ni kwa sababu ya mambo ya kazi hayaturuhusu kufanya hivyo, lakini naamini wakati mwingine mtaniona na mimi napokea baraka. Mimi pia nazitamani jamani hizi baraka. Mwisho niwashukuru sana na niwatakie jioni njema na Jumapili njema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Basi kutokana na muda wetu nimwalike Inspector Ngoso, karibu utoe mawili matatu ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Tumchapie makofi jamani. Huyu ni mkaguzi wa jeshi la polisi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na watumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Mkaguzi Msaidizi wa Polisi Ngoso, ni mratibu wa programu ya usalama wetu kwanza wilaya ya kipolisi Chanika. Programu hii ipo chini ya dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo mimi nimeambatana na bosi wangu Afande Glory. Kwa hiyo atatusimamia katika kazi ambazo tunazifanya. Kwa sababu nimegundua kitu muhimu sana na Baba Askofu amekisisitiza kwamba kwa Mungu kuna mafanikio makubwa na Mungu hawezi kukuacha. Ninaomba niimbe pambio kimoja, naomba kibali Baba Askofu. Wamtumaini Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumaini Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele daima. Milele daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefanya utafiti kuhusiana na athari za wazazi kushiriki katika au taaluma ya wanafunzi katika shule za umma.
Katika mambo ambayo niliweza kugundua ni kwamba wazazi wakishiriki kikamilifu katika taaluma ya watoto wao wanafanya vizuri zaidi na wanabarikiwa na wanabadilika kitabia. Ila wazazi wanapokuwa mbali na watoto wao, watoto huwa wanafeli katika masomo yao, lakini pia wanapata changamoto za utoro na tabia hatarishi na hatimaye wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo katika saa chache hizi, dakika chache hizi, ninahitaji usikilize kwa makini, nikwambie mambo ya kuchukua tahadhari ili uweze kuwasaidia hata wale ambao wako nje ya kanisa, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia, ambao tunatakiwa tuiangaze hii nuru kwa watu wengine ambao hawajaipata. Yesu alichagua mitume 12 peke yao, akawafundisha neno, wakaelimika, wakaeneza injili mpaka leo na sisi tunayo. Kwa hiyo na sisi elimu hii nitakayowaambia na ile ambayo ameizungumza afande, tuichukue tukawaelimishe wengine ili tuokoe kizazi na hatimaye wao waje waimbe kwaya kama ambavyo wameimba kwaya wengine. Hii aya ndio maana Baba Askofu alikuwa anasisitiza kwamba tukamate elimu. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Aya 14 inasema, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Hatutatembea katika njia ya wabaya kwa sababu tutakuwa tuna elimu ya kweli. Vitu vinne nitavizungumzia, hatimaye nitahitimisha. Jambo la kwanza, haki ya kuishi. Hebu tuseme haki ya kuishi. Katika mkataba wa kimataifa unaitwa UNCRC, ni mkataba ambao umeelezea habari za haki za watoto. Kuna mambo manne ya msingi ambayo yametajwa. Jambo la kwanza ni pamoja na haki ya kuishi ambayo limetajwa kwenye article namba 6, na nchi mbalimbali zimeweza kuadapt, ndo wakatunga sheria. Kwa mfano kwetu tuna sheria ya mtoto na sheria zingine zingine. Kwa hiyo katika hii haki ya kuishi tunajifunza kwamba mtoto anayo haki ya kuishi mara tu mimba inapotungwa tumboni. Haijalishi ni mazingira unaishi ya shida kiasi gani, unapaswa kutetea na kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama. Tuangalie mfano katika Biblia, kisa cha Musa. Musa wakati anazaliwa, nasoma kutoka sura ile ya pili aya ya kwanza mpaka ya 10. Musa wakati anazaliwa, alizaliwa kwenye tangazo la Farao ambalo lilikuwa linasema watoto wa kiume wote wa Kiebrania lazima wauawe. Lakini angalia thamani ya mwanamke. Yeye alipokuwa ametunga ile mimba akajifungua. Na kwa nini alijifungua salama? Kwa sababu kulikuwa na wakunga ambao wamewekwa na wakapewa agizo hili, ukimwona mtoto wa kiume wa Kiebrania amezaliwa umuue. Wale wakunga wale hawakukubaliana na shauri la Farao. Badala yake waliwaacha wazima, na walipoulizwa swali walisema watoto wa Kiebrania wakiwa wanajifungua wana nguvu, kabla hatujafika tayari wameshajifungua na wameficha watoto wao. Kwa hiyo hapo tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwamba mwanamke, mama, ana nafasi kubwa ya kulinda kizazi cha watoto wanaoteseka. Hakuna kuogopa hatari kiasi gani, unatakiwa usimamie uhai wa mtoto. Leo hii tunapokea kesi mbalimbali, wapo ambao watoto wanawatupa, watoto wanawaharibu. Ukimuuliza anasema maisha magumu. Ninatoa wito, kama unaona mtoto wako atakupa mzigo, nenda ofisi za ustawi wa jamii ukamhifadhi, watamtunza. Bwana Yesu asifiwe.
Njoo dawati la jinsia, watakupa ushauri na kukuongoza. Tunao wataalamu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ninayo magumu. Hiyo ilikuwa ni haki ya kuishi. Tuzungumzie haki ya kulindwa. Haki ya kulindwa imetajwa pia katika mkataba huu wa kimataifa unaitwa UNCRC, mkataba wa haki za watoto. Inaelezea kwamba mtoto anatakiwa kulindwa dhidi ya mateso na manyanyaso ya kila namna ambayo unayaona. Ila cha kushangaza leo hii kuna watu nakuta mtoto hajaenda shule, yupo kwa jirani, mama yupo pale ni jirani anapika vitumbua na mtoto yupo amemuona, hamsaidii kwamba nenda shule, ni wakati wa darasani. Lakini yupo unakuta mtoto anapigwa pale, anateswa, huyu mtu anachukua picha anapiga, anasema rusha kila makundi mpaka polisi wajue, na nafasi alikuwa nayo ya kusema. Sasa hilo ni tatizo. Tunajifunza kisa kutoka kwenye Biblia. Wakati wa familia ya Ibrahimu imepata changamoto, Hajiri alipokuwa amepata changamoto akafukuzwa pale nyumbani. Alipokuwa ameondoka tayari, Ibrahimu tulimuona anampa pia maji kwa ajili ya kumhudumia asipate shida kule. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba wapo akina baba ambao wamezaa watoto wako nje hawawahudumii. Tunatoa wito tuwasaidie, tuweze kuwalinda kwa namna ya pekee. Lakini ipo haki ya kuendelezwa. Yesu tunasoma aliendelezwa akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tusimamie haki hii na kuwaelimisha wengine, tuwasaidie watoto waweze kukua. Ya mwisho, tunamuona Naamani akiwa na ukoma. Nyumbani kwake kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa ni mjakazi. Waliweza kumsikiliza maoni yake ingawa alikuwa ni mtoto tena mtumwa. Hatimaye mawazo yake yakasaidia Naamani akapona alipopelekwa kule Israeli. Kwa hiyo haki hii inatusaidia kwamba ili tupunguze ukatili wa kina baba na wakina mama, tuwaelimishe wanajamii wenzetu, tusikilize maoni ya watoto wetu. Hapo utapata fursa, atakwambia kila ambacho amefanyiwa, kila ambacho anatarajiwa kufanyiwa, ili kusudi uweze kukiepusha haraka na kutoa taarifa kwenye dawati la jinsia. Bwana Yesu asifiwe. Nataja namba zangu za simu. Ukihitaji kutoa taarifa licha ya namba hizi, napenda nitaje namba za bure. Unaweza ukapiga 116, utakuwa umepiga kwa kutoa taarifa ili kuzuia habari za ukatili. Lakini pia unaweza ukapiga 111 au 112, ni namba ambazo zinakusaidia kutoa taarifa za uhalifu. Lakini namba yangu ya simu unaweza ukatuma message au ukapiga, tukaweza tukatoa ushauri au tukasaidia jambo ambalo unaliripoti. 0658 6477 71. Mungu awabariki sana na atusaidie katika safari ya kwenda mbinguni, twende pamoja na watoto wetu, maana hata Musa alitamka hilo mbele ya Farao. Asanteni sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.